Ni rais akirudi kesho, nimwambie nyinyi watu wa Kangundo, mnataka viongozi wa kuunganisha Kenya ama wale wa ukabila? Wa kuunganisha Kenya. Hebu nione watu wa kuunganisha Kenya ni wangapi? Haya, watu wale wanataka tuite watu Maworia, Wakamba, sijui Wajaluo, hebu niwaone kwa mkono. Wafanye nini? Ati mmesema wafanye nini? Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe. Kama uko na personal challenges, please, if you have your own personal challenges in the position that you are serving in government, address your personal challenges as an individual. Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. If you have financial challenges also, don't make it a community affair. Deal with your financial challenges as personal challenges. Au sio? Tusiwe watu ati wa kukusanya kabila. Kama niko na shida yangu mwenyewe ni deal nayo, si ndio? Even if you have ambitions, and somebody has just said here, if you intend to run for president in 2027, please do it with a bit of decorum. Don't incite Kenyans into ethnicity or ethnic politics. Don't incite Kenyans against a government that you serve in. Nurse your ambitions and know that you will not be the president of a region. You can only be president of a country, one republic called Kenya, one united nation, one nation, one people, under one flag and one coat of arms. Na ndio tumesema kama viongozi chini ya uongozi wa William Ruto, sisi tumesema hatutakubali kuweka siasa za ukabila mbele. Tutaweka siasa za kuwaunganisha Wakenya. Wale wana ukabila wakasirike, wasikasirike, watusomee, wasitusomee, sisi hatutaingia kwa siasa za ukabila. Tunaporudi juu ya magari, tunaporudi kwa siasa, turudi kwa siasa za kuja kuambia wananchi ile kazi tunawafanyia yenye walitupea. Lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila ama kulilia wananchi kwa mambo yetu ya kibinafsi. Tukilia na wananchi, tulie na wananchi sababu ya shida ambazo wako nazo, au sio? Na